Unaweza kuwa unacheka na mtu na kumbe kabisa hamko kimoja. Mbona nasema hivyo? Unaona hiyo picha iko hapo? He, huyo ni Linet na Clarice. Linet ndiye alikuwa amepatia Clarice job. Sasa job ya kupika, unaona? Sasa nao wanga wana work behind the scenes wakiwa na mume wake Chalo Kush. Sasa guys, kwa kipindi gani, kwa channel gani inajiita African Village Lives? Wewe, sasa mambo iko hivi, eh? Wakaanza kufanya kazi, wamechapa pamoja, wamechapa pamoja, ndio hao. Kisha baadaye Clarice akachanuka, akaanza kusema plus kuchochewa, akaanza napewa hela ndogo, sijui ni hela ni ndogo na kazi nafanya mingi. Okay, ikakuwa sasa wameenda kila mtu separate ways. Ikawa sasa Linet amebaki na nani? Na Mama Chogo ndio aka replace nani? Clarice. Na ile channel ingine bado inaendelea kasichana. Haya, sasa si wameendelea. We wale wenye wakuchochea Clarice ndio hao sasa washaanza kumulika nani? Wakamulika Mama Chogo, Mama Chogo, lakini Mama Chogo nani? Muliona ile video alionyesha kule alikuwa anaishi? Pale penye alikuwa analala. Sasa akaanza kujengewa nyumba 3 bedroom, nyumba kubwa sana. Engineer wamekuja. Ehe, kutoka wapi? Nairobi. Ili waanzishe mjengo. Hapo baada nini before mjengo iishe, wacha tukaanze kufanya nini? Mashopping kidogo, at least huo ukilala vizuri, kazi ukishachapa job unalala vizuri. Si akaanza kubaiwa vitanda. Uwe naysayers washaanza kuingilia. Hizo ni vitanda sampuli gani hizo? Vitanda sampuli gani hizo ananunuliwa? Sasa ninauliza jamani, guy, yani ogopa watu. He, mimi vile nimeona, ogopa watu. We sasa wameenda wameanza kuchochea nani, Mama Chogo. Mama Chogo tu amepromotiwa tu saa hizi hizi tu majuzi. Yeah? Hata mwezi haijaisha. Vile tu Clarice alijisukuma upande wake. Naye sasa Mama Chogo si ndiye akakuwa sasa of course amepromotiwa. We mwana, hey, vitu vichenjanga. Kai, who does that? Hmm? Sasa wameanza kuona ameanza kufanyiwa mashopping hapo. Yeah. Kuna watu wapendi kuona mambo ikienda vizuri, nakwambia. Kuna watu wanatakanga it's like watake tu ukae tu pale tu unyanyasike unyanyasike. Sasa washaanza kusema hizo ni vitanda gani hizo? Sijui walikuwa wakitaka zikuje vitanda za dhahabu ama zilikuwa vipi, I don't know. Sasa simwache nani Mama Chogo atumie hivyo vitanda, amjui kwamba nyumba ikiisha maybe watanunua vitanda vingine. Chai. Hey, sasa sikieni tena. Bado hiyo haijatosha. Haijatosha. Kwa maana Mama Chogo naye hakushughulika. Hakushughulika. Alisema mimi hebu nichape kazi, mimi mwenyewe ndiye najua pale nilikuwa. Hebu mimi nifanye kazi bado tu nikijifundisha, kwa maana hapa sasa inaonekana mtu anaingia huku unajifundisha, unajifundisha then unatokelezea unaenda kivyako. Wacha mimi nichape kazi we. Mimi msiniletee mambo mambo. Mimi wacha nikae nikiwa positive kila wakati. Si wakaona sasa huyu haingii, akubali. Guess what? Kasichana naye, kasichana ashaanza kukutwa. Kasichana sasa wewe ni kasichana. Kasichana wewe sasa hata umenuna tu kununa. Mbona wanuna namna hivi? Ni kazi. Kazi ati ni mingi. Ati kwa sababu ana work kwa channel hii ya African Village Life na ile ingine African, I think African Update something, hiyo channel ingine pia. Ile tu alikuwa akiwakia pale huyo kasichana. Hey, ogopa watu. Ashaanza kuambiwa ati ana overwork. Ana overworkiwa. Of which hawajui hata vile walikuwa wameongea. Hawajui kitu walikuwa wameongea before waanze hizi kazi zote. Nakwambia watu wa kuchochea, wachochezi si ni wakali. Ni wabaya kwa sababu yani wanaingilia hata hawajui. Hawajui hata kitu kinaendelea kule, wanaona, unajua wanaona tu hapa juu. Sasa hii hawajui huko ndani. Unajua mambo sasa si vile ilikuwa wakati wa Clarice. Mambo of course akina Linet washabadilisha kila vitu. Sasa wamebadilisha badilisha vitu mob huko.
So watu ndio hao, ni kama hao ndio wanajua kitu inaendelea. They don't even know contract kama hata hao nani vile waliagana na akina Linet hajui, huyu kasichana hawajui. Na vile huyu Linet, hey, Madam Lee, sasa hata wanamuita Madam Lee. Madam Lee yeye amejikaza kujikaza kabisa. Madam Lee ile kazi amefanya mimi nampatia high five. Madam Lee ataendelea kubarikiwa. Madam Lee ameinua ile kijiji, kile kijiji kilikuwa yani hata sijui. Madam Lee na mume wake Chalo Kush wameinua hiyo kijiji kuinua kweli kweli. Msitingizike na Chalo Kush, nyie endeleeni na kutenda mema. Hata mwimbaji alisema tenda mema nenda zako. Msiangalie nyuma, nyie endeleeni, bora at least hata wakikuja na watoke, watu watajua walikuwa kwenyu na wakutoka hivyo. Nyinyi ndio mliwaanzishia. So credit yote itawarudia. Muendelee hivyo hivyo kuinua, kuinua, kuinua. Msikubali watu wakuje kuanza kuwatisha. Ni kwa sababu unajua mti mwenye uko na matunda ni wanga unarushiwa mawe. Nataka mjue hivyo Linet na Chalo. Mti ukiwa na matunda ni wanga unagongwa na mawe. Kwa sababu wanataka hiyo kizuri kianguke. So nyinyi hata mkigongwa mnahepa, mnagongwa pande hii, wanarusha pande hii, mnasonga pande hii, pande hii, pande hii. Msikubali kuanguka. Msikubali kuanguka. Endeleeni tu hivyo hivyo. Hivyo hivyo Mungu amewezesha, muendelee hivyo hivyo. Na watu wengi watakuja na mtawapea majob. Msikose hata kupatia. Msiseme ati he tuwezi saa tu vile tumeona hatuwezi. Isikuwe hivyo, endeleeni tu. Endeleeni tu. So guys, you see what I'm talking about? Ogopa watu. Na we ukikubali kugonga uanguke, ha, shinda yako. Wataanza kusema, ha, si ni, I told you, we told you, si tulisema, si tulisema. Usikubali watu waseme ati tulisema. Mahali panaenda vizuri ndio watu wanga hawapendi. Wewe. Na imagine tu vile hawa wase walikuwanga tu kimoja yani. Kwa matrip. Manguo yani, manze, hii kazi ilikuwa we. Saa zingine heri tu kuwa upande tu wa positivity. Unaona tu ma positivity tu. Hii todo. Ha. Anyway, wish everyone all the best. Wale wameingia, wametoka, wote tunawatakia mema. Waendelee. Tutaendelea tu na kuwasaidia sisi. Tutaendelea na kuwa support. So if you haven't subscribed, guys, subscribe, like the video, and comment.